Songa, songa, Mike, songa, songa, Mike.
99. Oh.
Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa zawadi ya wageni wetu ambao watatusaidia katika mchango wa leo. Nakuomba umbariki.
Na wale ambao wamepewa hiyo kazi wajongee hapa na tutakuwa
Sisi tuliambiwa kuna kuja BBI mwaka mmoja na nusu, bilioni karibu 10 zikatumika, wananchi wakaulizwa maoni kila mahali, ripoti ikatolewa, ikazinduliwa. Bado wanazunguka tena, wanasema ya kwamba wanataka sasa kuwe na committee of experts. Katika hizo recommendations zote katika hiyo report hakuna clause yoyote ambayo inatuambia ni lazima kuundwe committee of experts. Hiyo watakuwa wameitoa wapi? Ni unafiki ama si unafiki? Na kuchezea Wakenya ama si kuchezea Wakenya? Sasa hivi tunaambiwa tusome. Nyosheni mikono, wangapi wameona hiyo ripoti? Munasoma nini saa hizi? Kwa hivyo hii kuzungushana, hii kuzungushana, mtuambie munataka nini?
There is an ongoing discussion about mambo ya BBI. Sisi tumesema tumekubali kwa sababu walikuwa wanafikiria hatutakubali. Na sisi tumesema mukitaka tupitishe kwa bunge sawa, mukitaka tuende kwa referendum sawa. After all, you are not creating any special seats for anyone. Na niwaelezee hivi, wale timu BBI, my friends, let me tell you, as you cook this BBI, be careful to create a good position for yourselves in the opposition. Kwa sababu all the seats you are going to create, we are going to fill them.
Karatasi itakuja huko mashinani, kwa sababu tunaambiwa tusome na hatujaipata. Kwa hivyo tunaomba kama ni hivyo tupewe, tunaikubali, tupewe tusome, ili wakati wa kutoa maoni yetu ama kumake a decision, unajua ni nini unafanya.
Na bidii tutapitisha BBI vile Kawaya amesema, bila drama, bila sarakasi, ikuje bunge, ikuje referendum, tutapitisha. Lakini msifikirie ati hiyo ndio njia ya kumaliza fujo baada ya uchaguzi.
Mambo ya BBI isiwatie hofu na isiwababaishe. Hiyo ni mambo tutaketi chini na tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugomvi na ukabila. Tunataka kubadilisha taifa letu, na njia ya kubadilisha taifa letu ni kuunganisha Wakenya wote na kushughulikia mahitaji yao ya maendeleo. Ama ni aje watu wa Ukambani? Nataka niwaambie mchana mapema, Makueni na Kenya haiwezi kubadilishwa kwa sarakasi. Barabara ambayo tunajenga hapa, sitima tunayounganisha, maji tunayounganisha, masomo ya watoto wenu hapa Konza City, Technology City tukijenga, hiyo ndio itabadilisha Makueni na Kenya. Tuko pamoja? Hii story ingine mingi ni story ya bure. I want to tell you. Tunaelewana? Watu wengi ambao hawana mpango, hawajui barabara inajengwa vipi, hawajui kupanga mambo ya stima, hawajui kupanga mambo ya maji, ndio wanapanga mambo mengi ambayo yanatugombanisha wakati mwingine kama Wakenya, na siasa mingi na ukorofi na kiburi na madharau na mambo haya mengine mengi ambayo hayawezi kusaidia Wakenya.
Na konokono watakuwa pamoja na katika mlima wangu wote mtakatifu.
Maana dunia itajawa na kumjua Bwana. Na itakuwa katika siku hiyo, shina la